A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shara'tu bitawhidil ilahi mubasmila. Sa'akhtim bidhikril hamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu. Tanazzaha an hasr al-uquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwana zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhanahu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yetu leo hii inaitwa Sihrul Qadim au Sihrul Qadim a'radihi wa ilajihi. Nasema uchawi wa tangu na tangu, uchawi wa zama na zama. Yani namna gani tutamjua mtu amepatwa na uchawi wa namna hiyo? Namna gani tutamjua mtu huyo amepatwa na uchawi wa zama na tangu na tangu? Kwa maana kwamba uchawi huo alikuwa nao babu yako wa saba, sijui wa 10 huko, akamrithisha mwanaye, mwanaye kamrithisha mwanaye, mwanaye kamrithisha mwanaye, mwanaye kamrithisha mwanaye, mwanaye mpaka leo hii wewe sijui ni kitukua wa 20, ambapo ndio aliyekuja kuupokea huo uchawi. Ikisha huo uchawi sasa, edha ukamdhuru yeye mwenyewe mpokeaji, edha ule uchawi ukamdhuru kwa sababu kakataa kuupokea uchawi ule, kama jinsi wanavyosema kwamba mkoba wa babu yake unamsumbua huyu. Kuna lugha huwa hizo zinatumika huko mitaani, nasema mkoba wa babu yake huwa unamsumbua, mkoba wa bibi unamsumbua. Wengi huwa wanamaanisha kwa maana mbili, kwamba mkoba wa babu au wa bibi au wa mjomba, vyote ndio itakavyosemwa, lakini tunakusudia kwamba mkoba wa fulani au fulani, kwa maana ya kwamba edha yule anayezungumzwa alikuwepo wakati huo ni mganga. Sasa lile kapu la uganga linatoka kwa mtu kwenda kwa mtu, mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, mpaka kumfikia yeye, na pengine yeye akakataa kulipokea lile koba na hatimaye ikatokelezea madhara. Sasa ndicho hicho tunachokizungumzia hapa. Au kwa maana nyingine kwamba tunapozungumza mkoba wa bibi, mkoba wa babu, mkoba wa sijui na vyovyote vile iwavyo, lakini maana yake ni kitu kinachorithi kutoka kwa mtu kwenda kwa mwingine na mwingine kwenda kwa mwingine mpaka kizazi cha leo hii kilichoko hai baada ya wale kuwa wameshakwisha kufa. Kwa maana kwamba wakati huo wao walikuwa labda wanaroga, sasa ule uchawi ukatoka kwa yule ukaenda kwa huyu, na huyu akaongezea maarifa zaidi akauboresha, kisha kutoka kwa huyu ukaja kwa huyu, na huyu akaongezea maarifa zaidi akauboresha, na mpaka ikafikia kwa huyu ambaye sasa yupo hai. Tunasema sihrul qadim, uchawi wa zama na zama, wa tangu na tangu huko mpaka leo hii upo na watu wanaendelea kuutumia, na wengine wamedhurika kupitia uchawi huo, lakini pia wengine wamepatwa na matatizo kwa kurogeka kwa kutumia uchawi huo. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukumullah. Leo na kuelezea uchawi huu kwa namna gani, namna gani ulivyo na namna gani utaweza kwenda kujinusuru. Haimaanishi ninapokuelezea ya kwamba mimi ni mchawi, la hasha, bali watu wamefanya tafiti na kuangalia katika haya mambo ya tiba, namna gani watu wanavyokuja kutibika. Watu wanakuja na sifa na dalili za aina tofauti tofauti, na kadiri unavyougua wewe sivyo anavyougua huyu wala anavyougua yule wala yule. Sasa sisi tunahudumu katika tiba, tunakuwa na idea nyingi na mazoea mengi na ujuzi mwingi na ubobezi mwingi. Yani wewe hata ukaja kunielezea tatizo lako kwamba wewe ni wakadha wakadha, automatically mimi naweza nikakufahamu wewe kuliko wewe unavyojifahamu mwenyewe katika hali za namna hiyo. Na unaweza kuwa unashuku kitu fulani kwamba mimi naugua hivi naugua hivi, kumbe mimi akili yangu Uelewa wangu ukanipeleka kwenye kitu kingine ambacho sicho hicho unachokidhani wewe mgonjwa. Yaani mgonjwa anachokidhania katika mwili wake, mimi mtabibu nikamwambia hapana, hicho sicho, bali kinachokusumbua wewe ni kitu fulani katika hali za namna hiyo. Sasa wapo watu ambao wenye kusumbuliwa na chawi za namna hii, na biidhnillahi tabaraka wa taala yarhamukumullah, na sisi hatutoacha kuwatibia watu, na ndio maana tukakuleteni dawa hii inaitwa Sihrul Qadim. Sihrul Qadim kwa maana uchawi wa zama na zama, uchawi wa tangu na tangu, wa mababu na mababuze, mpaka leo hii unakuja kuathiri watu wa sasa katika hali za namna hiyo. Wamerithishana ile chawi mpaka leo hii watu wanaendelea kuroga. Sasa katika hali za namna hiyo, wanazuoni wamesema uchawi wa zama na zama ambayo asili yake ni tokea zama za wazee huko, ni uchawi ulio mzito na ni uchawi ambao wenye kuangamiza sana, na ni mmoja ya wanasema ni min akhtari anwa'i sihr, wanasema ni mmoja ya aina zilizokuwa za hatari kabisa za kichawi, mmojawapo ni uchawi huu wa zama na zama. Unajua mababuze huko walikuwa na chawi kali sana kuliko hata wachawi wa kisasa. Wachawi wa kisasa kwanza wao wanaendelea kuwakopi wale wazee wa kizamani. Sasa ukimkuta mtu karithi ule uchawi wenyewe toka huko kwa mababu na mababuze mpaka leo hii anao, huyo muogope, huyo ni hatari. Ana uchawi mzito sana. Sasa namna gani tutaweza kuwatambua watu ambao waliopatwa na uchawi wa namna hii, uchawi wa zama na zama, wa tangu na tangu, ndio unamwangamiza baba yetu hapo nyumbani, ndio unamwangamiza mama yetu hapo nyumbani. Tutamjuaje katika kwamba huyu anasumbuliwa na chawi? Unajua ni vyema utibie kitu ambacho unakijua, eh? Yaani kama ni malaria, unajua haya ni malaria, basi utaweza kumpatia dawa halisi ya malaria na hatimaye mtu huyu akaenda akapona, kuliko kwamba haya ni malaria halafu wewe unasema haya hapa, haya si malaria, haya hii ni tatizo tu la mapafu. Unaenda kuchukua dawa za mapafu kwenda kumpa, eti unaenda kumtibia malaria. Ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo kulijua hili tatizo ni bora zaidi. Sasa dalili ya kwanza tunasema sur'at al-ghadab wal infiali. Mtu aliyerogwa uchawi wa zama na zama, kwanza ni mwingi wa hasira sana. Mtu huyo ni mgonjwa, lakini anakuwa na hasira kweli kweli, mpaka unasema jamani, huyu mgonjwa vipi, mbona anakuwa mkali? Sasa wahudumu ndio wanatufokea, inakuwaje katika hali za namna hiyo? Lakini pia ni mwingi wa kutoa maamuzi wa hapo kwa hapo, yani pengine hata bila tafakuri lolote, lakini akatoa maamuzi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili tunasema shuuru yash'ur almashhur wa kaannahu madfu'u biqawl au fi'l bighairi iradiya wa ghaliba ma yandam ala ma fa'ala. Mtu huyu aliyerogwa mara nyingi sana huwa anajihisi ni mwenye makosa. Kwa nini? Kwamba huwa anatamka maneno ikisha baadaye sasa ndo anarudia, mbona kama nimesema neno baya. Halafu anataka wale waliosikia yale maneno pengine edha wayasahau au wasijue kama alisema, lakini ndo haiwezekani, likishatoka ndo limetoka. Lakini pia vitendo, anaweza kuwa na vitendo, akafanya kitendo cha ajabu ya Rahman, subhanallah, halafu mpaka unashangaa, ndio huyu anafanya vitendo kama hivi. Yani wewe uliyeshuhudia kile kitendo ukamshangaa, na hata yeye mwenyewe baadaye sasa akawa anajishangaa. Kwa hiyo huyu mtu alirogwa chawi, alipatwa na chawi za namna hii, mara nyingi yeye majuto kwake ni mjukuu katika hali za namna hiyo. Ndio maana tunakupatia dawa za namna hii, nenda kamtibie mgonjwa wetu, wallahi baba yetu mama yetu atarudi kuwa ni salama kwa idhini yake Rahmani. Lakini dalili nyingine ya mtu aliyepatwa na sihrul qadim, yani uchawi wa tangu na tangu, mtu huyo anasema alamu fi asfali dhahri. Huyu atakuwa pia na dalili nyingine wakati akiwa anaendelea na maradhi yake haya, aidha yameshamkamata sana au hata Bado hajamkamata na anatembea, lakini huwa anashtakia shtakia katika baadhi ya zama. Mojawapo moja anaweza akawa anashtakia ni maumivu chini ya mgongo, kwa maana hapa katika mifupa ya nyonga atakuwa anapata maumivu makali sana. Mbona mimi kiuno kinaniuma sana eti? Yaani mwili mwingine unaweza kawa uko vizuri, lakini kiuno tu akinama tu, yani kana kwamba ni mtu ambaye asiyetumia maji kwa kiwango kikubwa. Mara nyingi huwa naye mtu huyu anasumbuliwa na kiuno, lakini maji anatumia vizuri, lakini kiuno kinauma kwelikweli, kuinama na kuinuka kwake ni hatari. Hii ni moja ya kumjulisha kwamba kuna mikoba, edha mikoba ya babu ya bibi na mababuze huko ya kichawi ndio inayokuathiri wewe. Sasa ili kuweza kumtibia ni kumpatia dawa hii inaitwa Sihrul Qadim, uchawi wa tangu na tangu huko, utaenda kuondosha shida zote hizo kwa idhini yake Rahmani. Ama dalili ambayo ni ya nne tunasema ghithiani au alami fil batni. Mtu huyu atakuwa na tatizo lingine la kichefuchefu, Ghithiani, asikie kichefuchefu kwelikweli, kama anataka kutapika lakini hakuna, ila kichefuchefu kinakuwa kimezidi. Lakini pia sambamba na hilo anakuwa na maumivu ya tumbo, tumbo linakuwa linamuuma. Hiyo ni dalili ya kwamba ni uchawi ambao umeenda kujikita pia katika tumbo lake na unaleta ile shida ya katika maghsi za tumbo lake. Ama dalili ambayo ni ya tano tunasema alistislamu lilnaum, yani huyu mtu ni kidogo tu kulala, kidogo tu kulala, yani usingizi kwake haumuishi. Lakini dalili nyingine tunasema dhiqi shadidi wa dajri fi min alqurani, asema huyu mtu anakuwa anapata dhiki kubwa sana, lakini na dajri, yani ile upigaji makelele wakati anapokuwa anasomewa Qurani. Ukisema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, yani katika hali za namna hiyo. Usifikiri tu kwamba eti hayo yanayopanda kwamba ni mashetani, mengine mashetani ya kicha, asili yake ni uchawi. Kwa hiyo tibia mashetani kwa mtindo wa kutibia maradhi ya kishetani. Usitibie mashetani kwa mtindo wa kutibia mashetani. Wakati mwingine wengi tunafeli katika hali ya namna hiyo. Dalili ya sita tunasema dhiq, ya saba tunasema faqad tadhhar tashanujati wala siyama fi al-atraf ala wa ala al-ainaini. Mtu huyu atakuwa anapata tashanujati. Tashanujati ni ile kama kukakamaa kwa viungo, kufunga na kufungua. Haimaanishi kwamba ni stroke, ni nje ya stroke hiyo. Ile kukakamaa kwa viungo inaitwa tashanujati. Lakini pia na la siyama al-atraf, hasa mikono na miguu, mara nyingi sana hutokelezea hivyo. Hata katika macho pia kupatwa shida ya macho inaweza ikatokelezea. Hawa ni watu ambao waliopatwa na ule uchawi wa tangu na tangu, wa mababu na mababu. Lakini kubadilika hali ya mgonjwa huyu aliyerogwa, tabia zake, kutoka katika tabia ya upendo kwenda katika tabia ya karaha. Mtu huyu anabadilika, yani mpaka unasema huyu mgonjwa wetu sijui ni vipi. Zamani alikuwa ananipenda sana baba yangu, kaka yangu alikuwa ananipenda sana, hivi sasa amekuwa ni kero, ni kero, yani ni mgonjwa afu ni kero kweli kweli, yani mpaka hata wauguzi mnasema sisi tunamwacha hivi hivi. Msimwache, na wala mkaona kwamba yale yanayofanya kwamba ni kutoka na akili yake au moyo wake, la, bali ni nguvu iliyoko nje yake yeye inamsukumiza kufanya vitu vya namna hiyo. Lakini wakati wa kumfanyia kisomo huyu mtu, hata kama akiwa anafanyiwa kisomo, yandhuru liraqi bisukhriya, yani warubama dhahki duna qasdin au iradati minhu. Yani huyu mtu anapofanyiwa kisomo, yule anapofanyiwa kisomo huanza kuleta maskhara. Yani huyu mchawi aliorogwa chawi ya uchawi wa tangu na tangu, pamoja na kumpa hii dawa, lakini pia unapokuwa unamfanyia kisomo huyu mgonjwa huwa anamtazama huyu mtabibu kwa dharau sana, na pengine ataka msonya, vitu vya namna hiyo. Lakini pia hata kumcheka, unakuta kwamba ni mgonjwa na anafanyia kisomo hafu anacheka sana sana yani. Na hasa mara nyingi sana baada ya chawi Hizi za tangu zikawa zimeambatana na mashetani ndani mwake. Utakuta mtu anafanya kisomo pale linacheka, hili shetani vipi hili? Nilipiga bakora nini? Lakini kumbe wala hata wewe usijalishe ukaona kwamba labda anakudharau nini. Ndo kaida zao, ndo taratibu zao. Kwa hiyo unapomuona katika hali ya namna hiyo, jua huyu anajishetani ambalo limebeba uchawi wa tangu na tangu, wa zama na zama, katika hali za namna hiyo. Na hata huko manyumbani kwenu ninyi ni mashahidi, mnaweza mkawa mnaona labda baba, dada, mama amepandisha mashetani, mkaenda kumtafuta shekhe ya ustadhi akamfanyia kisomo ruqya, lakini wakati anamfanyia ruqya aidha likawa linamfyonza yule msomaji ruqya, au linamcheka, au lina kama linamng'onga vile, katika hali za namna hiyo. Wewe utaniweza mimi kunitoe? Wewe unitoe eh? Yani vitu vya namna hiyo, mpaka unasema huyu shetani wa namna gani? Lakini pia rahshatun fi jismi bishaklin ghairi tabiiya wa bishakli mutakarira biduni sababi. Utakuwa mtu huyu anakuwa na rash ile kama kutetemeka, ni babu sio babu. Maanake wazee wenye umri mkubwa pengine kulingana na ile amradhu sheikhuha, maradhi ya uzeeni, ndio unaweza kumkuta anatembea kama anatetemeka, lakini ni kijana bado kabisa, lakini unakuta kama anapata mitetemeko ya mwili, yani katika hali za namna hiyo. Huo ni uchawi wa tangu na tangu unaomsumbua katika hali za namna hiyo. Lakini pia kupata tabu ya kimwili na ukosefu wa usingizi, ila baada kwa muda mrefu sana ndio anakuwa anapata katika hali namna hiyo. Lakini pia mtu huyu atakuwa anasugua meno nyakati za usiku kama hivyo unamkuta. Lakini pia ni mtu mwenye kupenda, anaweza akaenda kujidondosha hata katika sehemu zilizokuwa ndefu, kama kutaka kujiua katika hali zote hizo. Lakini pia kuhisi kuwa na mtu na maumivu ya kichwa na dhiki na kupata kizunguzungu, kuchemka mwili hasa hasa, au kupatwa kubadilika rangi, na hasa katika mapaja au katika maeneo mengine kuwa na mabaka mabaka fulani ambayo yasiyoeleweka asili yake ni nini. Hiyo ni dalili mojawapo inamtambulisha huyu mtu ana maradhi au ana tatizo la uchawi wa tangu na tangu, sihrul qadim, uchawi wa zamani wa mababu ambao ulikuwa ni hatari sana, mkoba wa babu, au Kiswahili chepesi tunaweza kuzungumza hivyo, mkoba wa bibi wa kichawi ndio ulioweza kumroga huyo mtu, ndio leo hii amekuwa taabani. Ikhwan, ndugu zangu, sisi tunapatikana hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam, na wewe kama upo Dar es Salaam hapa ni rahisi sana kuweza kupata huduma zetu. Tutakupatia dawa hii kwa dozi kamili na sambamba na kisomo chake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na hata kama huwezi kusoma lakini pia umeipata hii dawa, kumbuka sisi pia Nyumba ya Tiba na Dua tuna kawaida ya kuzunguka lile beseni kubwa ambalo tumeliandaa dawa kabla ya kufanya package hii na kufanya kisomo chake cha ruqya yake maalum, na kisha kuanza kuweka kwa kipimo kama hivi ambavyo vinavyoendana sambamba na tiba ya mgonjwa. Lakini pia kwa wewe ulioko mikoani tunaweza kusafirishia huko ulipo, na wewe ulioko nje ya nchi, mimi nasubiri tu ni ile oda yako, niambie tu wapi ulipo, nchi gani, tunaweza ku confirm na kuweza kufikishia huko ulipo, na kwa idhini yake Rahman na ukaenda kupata shifa yake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, basi mimi nikutakie kila kheri na nikuage kwa siku ya leo, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.